Wachawi walikuwepo hata kabla Yesu kuja, na kwa wakati wetu bado wapo. Wachawi ni kundi lililoridhia kutumiwa na shetani kabisa kwa hiari yao. Walikuwepo kutoka mwanzo, na Yesu alipokuja aliwaacha, na bado wapo na wataendelea kuwepo. Hivyo kanisa ni chombo kilichoshushwa katikati ya vita, kipigane vita, kishinde maadui. Ninaposema kanisa ni wewe, umeshushwa katikati ya maadui. Haijalishi boma uliopo, maadui wametanda, wachawi wamekaa, Freemason wamekaa, lakini wewe ni chombo cha kimungu kinachobeba nguvu ya Mungu, kinachomwakilisha Bwana. Uko pale pale na utapigana vita na utashinda vita. Kanisa la Yesu aliko salama. Tuko duniani lakini hatuko salama. Tumeshushwa kwenye vita. Hakuna watu wanaotafutwa kama watu waliookoka. Na ndio maana angalia tu, watu wanasema, siku moja nikasikia makanisa yetu ya kiroho sijui wapi na wapi. Mtu mmoja akasema haiwezekani mtu aliyeokoka aingiliwe na pepo. Okay, kachunguze sawa sana. Watu ambao Yesu alikuwa anawaambia kwenye hekalu, utakuta ni watu ambao walikuwa wanatembea na Yesu, lakini walikuwa na nguvu za giza. Kwa nini? Mtu anayemwamini Yesu ana vita kila itwapo leo. Kwa hiyo kila itwapo leo adui anamfuatilia, anamfuatilia kwa sababu ya madhaifu madhaifu, lazima apate mlango aingie. Kwa hiyo kila itwapo leo inatakiwa kanisa liwe moto. Kila watu wakifika madhabahuni hizo nguvu ziharibiwe, Roho wa Bwana ashuke na watu wafundishwe kushika mafundisho ili watembee na Kristo, waendelee kwa imara. Sema amina kama unabarikiwa basi. Yaani mtu aliyeokoka ni shamba la majaribu. Nani amekudanganya kwamba utajaribiwa? Kishaokoka wewe ni shamba la majaribu. Lakini furaha niliyo nayo, Yesu uliye naye ambaye ni neno liko ndani yako, uwe na uhakika kwenye vita utashinda. Watatupa makombora utashinda, watarusha magonjwa utashinda, watatega kifo utashinda. Kwa nini? Uliye naye ni mshindi zaidi ya washindi, ameshinda kifo na mauti. Na tabiri kinabii, utashinda usiku na mchana. Hebu sema nitashinda. Watu hao wanaoitwa wachawi wakati mwingine ni watu wapole, ni wakarimu. Wakiongea utafikiri mbingu zimeshuka. Wakisema utafikiri huyu hana, huyu si, haiwezekani awe. Anayeweza kukutambulisha kwamba huyu sio mwenzako ni Roho Mtakatifu. Na inashangaza kwa sababu watu tuliookoka hatuna maarifa haya. Lakini wachawi, mchawi leo akija hapa anaweza akatambua huyu sio mwenzetu. Mchawi akija hapa anaweza akakuangalia akasema huyu ana moto, huyu hana moto. Anaweza akatambua huyu ni mchawi mwenzangu, wanazo alama. Lakini tuliookoka hatuna alama, hatujijui. Nataka nikuombee nguvu za Roho Mtakatifu ziwe ndani yako, zikubadilishe uwe Mungu duniani, utembee kumwakilisha Bwana. Sikiliza nikwambie, haujajua tu siri hii. Unajua Mungu akiketi kwenye kiti cha enzi anajivuna, anazungusha kile kiti chake, ananesa, alafu anasema ninaye Helen duniani. Kwenye ile boma wachawi wametanda, Freemason wametanda, lakini ninaye Elias pale duniani, ninaye Rosi pale duniani. Siogopi, nina furaha maana kuna mwanangu mmoja atapiga kelele, kuzimu itapata shida. Ninatabiri kinabii leo kuna nguvu itaingia ndani ya mtu. Kuna nguvu itaingia ndani ya mtu. Sema ime. Ingawa wengi wanakuona umenuka, utafika mbali. Waambie nyie ndo mnaniona nimenuka. Mbinguni Mungu anajivuna, anasema ninaye Eliza duniani. Eliza atafanya vitu mpaka nitajulikana niko Jehova Yawe. Mairibo Shanta, ninatamka Mungu akujivunie. Natamka Mungu akujivunie. Natamka Mungu akujivunie. Natamka wewe ni chombo cha Bwana. Natamka Mungu akupiganie. Natamka Mungu ajifunue kwenye maisha yako. Sema basi amina kama unanielewa.
Amina.
Kwa hiyo hawa ni watu, yamkini ni ndugu zetu, ni rafiki zetu, na ndio maana hatutakiwi kufanya vita kimwili. Wana hulka, yani ni watu wakarimu, ni wapole. Unakuta mchawi akiongea utafikiri lugha yake ni siagi. Hao watu ni watoaji pia, na wapo kwenye makanisa. Kanisa linatakiwa kutafuta nguvu ya Mungu. Hata mchawi akija kwenye madhabahu wasifanikishe lile kusudi ambalo wameliendea. Hata kama unaishi na mchawi jirani yako, asifanikiwe na kile mpanga aliyopanga. La Mungu wako litimie, cha kwako kitimie, cha Mungu kitimie. Sema basi amina kama unabarikiwa. Kwa hiyo hao watu ni wakarimu, ni wapole. Wakati mwingine unaweza kukuta hata wako ndani ya ibada, wako kanisani, lakini wana hiyo roho. Shida yao moja, sema shida yao moja ni pale ambapo, maana uchawi ni karama, ni kipawa. Anaweza akaja hapa akatoa sadaka, anaweza akaongea utafikiri malaika, anaweza akasifu, lakini anabeba karama ya kichawi. Shida yao ni pale ile karama inapoinuka na kufanya kitu.
Yaani kuna saa analipuka tu anakumaliza, alafu anarudi kwenye hali yake ya kawaida. Ni binadamu kawaida, lakini ndani kuna roho. Leo nataka niingize nguvu ya Mungu ndani yako. Kama kuna mtu uko naye ana roho hiyo au ndani ya hii madhabahu, hiyo roho imrudie na imwangamize, aone ishara za Mungu wetu zikifanya kazi. Sijui kama kuna watu wananielewa mahali hapa. Aliyepiga makofi na tamka, pokea roho ya Mungu kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Hizo huluka zao zinazimika, walizoumbwa nazo huzimika kabisa, na kufanya tukio, wakishamaliza wanajuta. Nisikilize mwanangu, hata wakati mwingine wachawi wanajuta eti. Unakuta mchawi ameua mtu alafu baadaye anajuta, lakini ameua. Hujawahi kuona mnafiki? Mnafiki anakuumiza, alafu anaona ile pito unalopitia, alafu mwenyewe anasikia huruma, lakini ndiye aliyekuumiza. Kabla hajakuumiza aumizwe yeye. Narudia, kabla hajakuumiza waumizwe wao. Nimetumwa na Mungu nilibebe kanisa kwenye mikono ya Yesu. Kabla hawajakupata wapatikane wao Bwana. Mitego yao iwarudie mara saba. Sema amina kama unabarikiwa Bwana. Guse mwenzako mwambie, kabla hawajanipata wapatwe wao, lakini mimi sitapata.